Na siku 3 za kukusanya maoni ya umma kuhusu rasimu ya kanuni za ulinzi wa kibinafsi za mwaka 2025 zimefikia tamati, huku baadhi ya wadau wakisisitiza haja ya kuangazia ustawi wa walinzi wa kibinafsi. Afisa mkuu wa halmashauri ya ulinzi wa kibinafsi Philip Okello alisema ripoti ya maoni hayo itaandaliwa na kuwasilishwa kwa Wizara ya Usalama wa Taifa ili kutekelezwa.
Wadau katika sekta ya ulinzi wa kibinafsi walikutana katika jumba la mikutano ya kimataifa la KICC jijini Nairobi kwa awamu ya mwisho ya shughuli ya siku 3 ya kukusanya maoni ya umma kuhusu rasimu ya kanuni za ulinzi wa kibinafsi za mwaka 2025.
But our work ends today and into the near future, such that we take them to the CS who will for onward transmission to the Bunge. And ours has been successful. As at now, we've covered the entire country as espoused in the 2010 Constitution, and that's what we think we needed to do.
Washiriki aidha walikosoa baadhi ya kanuni hizo ambazo walisema hazifai, ikiwemo ile inayohitaji wale wanaonuia kuanzisha kampuni za ulinzi wa kibinafsi kuwa na akaunti za pesa zilizokaguliwa kwa muda wa miaka 3. Kanuni hizo pia zinatoa fursa ya kujumuisha walinzi wa vilabu almaarufu mabaunza katika sekta hiyo.
Stewards are these people we call bouncers. These are people that I think in the system that we have, we have left them to not to regulate themselves. And so we are happy that the DG has given us an opportunity to come here so that we can also be heard.
Baadhi ya kampuni za ulinzi wa kibinafsi ziliwasilisha arifa za maoni yao. Shughuli hiyo ilihusisha kanuni 4 ambazo ni pamoja na kanuni za jumla za ulinzi wa kibinafsi za mwaka 2024, utumiaji wa wanyama katika huduma za ulinzi wa kibinafsi, uteuzi wa wanachama wa bodi na kanuni kuhusu shughuli za hazina ya utiifu kwa ulinzi wa kibinafsi za mwaka 2024. Tilio Marco, Darubini.